Bro, kwani unafanya nini na hizi ndizi?
Hii ni kazi.
Kazi aje? Unamaanisha nini kusema ni kazi?
Mi kazi yangu ni kurekod.
Na mbona kama kazi yako ni kurekodi, mbona huna nguo?
Tunafanya kazi in shifts.
So ukimaliza kurekodi alafu mwingine anaanza kurekodi.
Nikimaliza mwingine na record.
So hizi ndizi ndo mnatumia? Naona zimepakwa mpaka mafuta. Unalipa pesa ngapi?
Inategemea. Inategemea na kazi.
Inategemea na kazi. Kwani kazi hii pia kazi inakuanga na ati kutegemea?
Lazima ikuwe na kutegemea.
Hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. So manze, last time tumekuwa hapa na wasichana watatu, tulikuwa na Sharon, tulikuwa na Makori. So Makori alikuwa na kiburi sana. Mnajua sana mtu akiwa na kiburi kuna dawa yake obvious. So niliona nitafutie Sharon daktari asaidika apate vitu zake, alafu hao wasichana pia unajua kuna vile wameshikwa, kuna vitu wamepewa, so tumeita daktari hapa aweze kutusaidia. Si mnajua ile kazi daktari anafanya? Yeah, so before tuende into nerves, wacha kwanza tujue kila mtu anashinda vipi. So mkoaje kutoka hapo? Uko fiti?
Niko poa.
Aha.
Niko poa.
Uko sawa? Sharon?
Niko poa.
Daktari uko aje?
Niko salama.
Makori?
Niko vizuri.
Uko tu vizuri, si ndio?
Kila siku nakosa kukua vizuri.
So ni fresh sana. So daktari umefika. Nilikuwa nataka Sharon akuelezee kidogo pale shida yake penye iko. Alafu pia wasichana vile wako hapa. Huyu jamaa kuna biashara alikuwa anafanya na wao kwa nyumba. Alikuwa anawatumia vibaya akirecord, alafu anauza hizo video. Tulikuta ndizi ziko huko kwa nyumba, vitu kama hiyo. Alafu pia unajua Sharon ni bibi yake pale. So alimkuta akifanya biashara akasema ya kwamba mimi siwezi endelea kukaa na mwanaume anafanya tabia kama hiyo. Sasa Sharon, nataka uelezee daktari tu kidogo tu, alafu aone vile anakusaidia.
So huyu Makori tulinunua shamba na yeye, alafu title deed ikaandikwa kwa jina yake. Nataka title deed nichukue na iandikwe kwa jina yangu. Alafu pia kuna pesa nilimpea tuanzishe biashara na hajaianzisha. Nataka nirudishie pesa yangu.
Daktari?
Sasa nataka nimwambie dada yangu kwamba hiyo pesa itarudi, na vile nyinyi mnajua kazi yetu.
Wanaelewa.
Kwanza nataka nimwambie kwamba kwa sababu ametuita hapa sisi, nataka nimwambie kwamba amesaidia hao wasichana kwa sababu wao wasichana walikuwa wanataka kuingia mahali mbaya vile mnajua. Nataka nimwambie sasa tutaenda kuwasaidia kwa sababu mahali ambapo huyu kijana Makori alikuwa anataka kuingiza ni mahali mbaya sana. Sasa nataka nimwambie mtasaidika na vitu zako zitaweza kurudi vile mnajua tunafanya kazi sisi.
So wasichana, umesikia vile penye mlikuwa mnaelekea?
Tumesikia.
So daktari, walikuwa wanataka kuwekwa wapi vizuri? Unaweza tuweka wazi?
Nataka nikwambie ndugu yangu, wewe unajua vizuri kazi tunafanya. Hii mambo vile uliniita hapa, mimi niliweza kuona mambo yote
kabisa.
Sasa huyu ndugu yangu Makori, kuna biashara alikuwa ameanza na alikuwa anataka kuingiza hawa wasichana katika chama cha Illuminati. Sasa ndugu yangu Makori, huyu bibi yake hakuwa amejua hiyo maneno. Na nataka nimwambie kuna hizi vitu, hizi pete ambazo walikuwa wamevaliza hawa wasichana. Hii ni ilikuwa hali kwamba alikuwa anataka kuingiza. Lakini nataka nimwambie hawakuwa wameingia sana kwa sababu wamepatana na daktari. Hiyo mambo tutaweza kumaliza na hao wasichana wataweza kusaidika na wataweza kuenda, kwa sababu ingeendelea hivi hao wasichana walikuwa wameingia mahali mbaya. Kwanza hii chama ya Illuminati. Nataka nimwambie kwamba ndugu yangu, yale yote ambayo ulikuwa umepanga hiyo haitafanyika kwa sababu unajua sisi haya yote tunayamulika vile unajua kazi ambayo tunafanya. Hiyo tutasaidia kabisa.
So Makori, unajua unaona sana unatuweza, lakini Hapa sasa umefika mwisho ndugu yangu. Sasa kuna vitu umepeana huko kwa hao wasichana daktari. Nadhani sasa umeona, alafu pia wamejua, unajua si wanaweza kosa kujua kwamba walikuwa wanaelekea wapi. Lakini sasa umeweka wazi, pia wamejua unaelekea wapi. Sasa kuna vitu wamepewa wamevaa. Hizo vitu ndo tunataka at least sijui utafanyaje, sijui utazifanyaje.
Sasa nataka nikuambie kwamba ndugu yangu, wewe ukiniona tu hapa hivi, hiyo vitu nguvu imeisha tayari. Vile nakwambia hivi, vile mimi nilifika, niliweza kuona mambo yote. Hizo vitu nimemaliza nguvu. Sasa hiyo vitu wataenda kutoa kwa mikono na wataweza kuwekelea hapa chini. Tutajua vile tutachoma.
Na Makori ametulia. Naona daktari ukaingia line, si ndio?
Nataka nikuambie ndugu yangu, mimi nikifika hii kazi yenye nafanya watu wanajua. Na nataka nikuambie kwamba huyu ako na kiburi kubwa sana. Vile naona kwa wale wote ambao nimefanyia kazi, huyu ako na kiburi, tena ako na nguvu. Lakini mimi nitapambana na yeye mpaka atarudishia huyu msichana vitu zake. Kwa sababu mara ya kwanza amekuwa akimsaidia sana. Amekuwa akimsaidia pesa. Vile aliona sasa hiyo pesa imeanza kuingia, akaona sasa anataka kujituma zaidi, akaweze kuingia katika hii chama ya Illuminati.
Oh.
Ndio wakaweze kumalizana na huyu msichana, wakaweze kuachana.
Sasa nilikuwa nataka kumalizia na hawa wasichana kwanza, sababu kuna vitu wamevaa, najua wako nazo hapa. Ni kitu waliambiwa wavae wasitoe. Lakini sasa unajua pia sisi tumeamua kwamba hiyo kazi wasiendelee, sababu unajua kazi yetu ni kusaidia sana mtu akielekea pabaya, tuna make sure kwamba ako on the right track, si ndio?
Nataka nikuambie ndugu yangu kwamba hiyo vitu ambao wasichana walikuwa wamevaa, kwanza naona kwamba kuna mmoja alikuwa ametaka kuingiza. Yeye alikuwa anataka kumuingiza kwamba achaguliwe hata akuwe hata kama ni leader. Ndio maana hiyo yake itakatalia sana kutoka kwa mkono.
Kwa hao watatu wenye wako hapa?
Kuna huyo mmoja alikuwa anataka kumuingiza katika hali mbaya na achaguliwe kuwa kitu kubwa sana. Lakini ndio maana ilikatalia kwa mkono wake, itakatalia kidogo kutoka kwa mkono. Lakini hata kama ikiwa hapo, tutaweza kuimaliza nguvu, itaweza kukatwa na itaweza kutoka hapo.
Wanaweza toa tuone. Nani, hebu toeni hizo vitu kwa mkono.
Nataka watoe hizo vitu, watatupa hapo chini, kwa sababu tayari imeisha nguvu.
Ndio hizo. Huyu mwenye imekataa kutoka hapa, kuna mwingine imekataa kutoka hapo. Ndio ulisema alikuwa aende kukua leader.
Huyu ndugu yangu alikuwa anataka kumuingiza kwa sababu yeye ndio alikuwa amechagua kwamba aweze kukua katika kiwango kikubwa, kwa sababu hii ni chama ambayo alikuwa anataka kuleta watu wengi, na sio hawa peke yake, kuna wale ambao ako na wao. Nataka nikuambie wote wamesaidika hata kama wako hapa. Kwa sababu kupitia kwangu mimi, huyu tumemalizana na yeye kabisa.
Ni vizuri, hata asante sana. Unajua umefika Makori ametulia, ametusumbua hapa sana. Sijui umefanya nini bwana mpaka ametulia ongei.
Ndugu yangu, acha nikwambie mimi kazi ambayo nafanya, watu wanajua. Nimefanyia watu wengi kazi. Na unajua kwamba sisi, kupitia sisi kuna watu ambao wamekula vitu za wenyewe sana. Unajua wewe, unajua ndugu yangu kwamba mtu lazima ufanye kazi ndio ukaweze kupata pesa. Kupitia njia ya uongo uongo, unataka kunyanyasa watu na unataka kula vitu za watu za uongo, hiyo sisi hatutaki. Tunataka tusaidie kila mtu, kila mtu aweze kupata haki yake ndugu yangu, vile unajua.
Na huyu jamaa yeye ako na chini ama ako na nini?
Huyu jamaa mambo ni mingi ambayo alikuwa amejiunga, kwa sababu hata kuna tattoo ambayo nimeona amechora kwa mkono.
Amechora tattoo kwa mkono?
Kuna tattoo, ukimwangalia vizuri yule jamaa kuna tattoo amechora kwa mkono. Hata ingine hamwezi kumkaiona kwa sababu iko sehemu nyeti.
Amechora tattoo sehemu nyeti.
Ndugu yangu huyu jamaa alikuwa anaelekea mahali mbaya. Ndio maana kuna kiburi. Unajua ukiingia kwa hiyo kanisa inakupea kiburi mara ya kwanza. Lakini hawajui huko nje, sisi tunajua vile tunapambana na wao ndugu yangu. Sasa huyu jamaa, hiyo kitu ambaye amechora katika kwa mkono tattoo, ndio alikuwa anatumia kufumba hao wengine, kuwamaliza nguvu, kwa sababu hata wasichana wako wanaelewa. Unajua wasichana nao Mtu hata ukiwapea pesa kidogo wanaweza kuingia katika hali mbaya, kwa sababu unajua pesa inaharibu kila kitu. Ndugu yangu, unajua pesa yenye ulikuwa unapea wasichana sio mzuri. Sasa nataka nikuambie ndugu yangu, hiyo tattoo alikuwa amechora ni ile ambayo ilikuwa inamcontrol ili aweze kumaliza hawa nguvu wasiweze kujua Kenya kinaendelea. Lakini nimekwambia kwamba hiyo story tumemalizana nao kabisa.
Sasa nilikuwa nataka ufungie hawa. Alafu ujue vile utatoa hiyo kwa mkono, ulisema imeisha nguvu.
Hiyo tayari imeisha hizo nguvu, haina nguvu kabisa.
Sasa nilikuwa nataka
Tunajua vile tunafanya.
Sasa nilikuwa nataka ufungue hawa, at least unajua kazi yao si ngumu sana. Alafu kuna wengine wametoa mbili ziko hapa chini. Lakini ile chini msichana iko wapi? Hiyo chini hata ulikuwa unafaa kuitoa sababu pia inafaa kukua hapa. Ndio usaidiwe uone vile unafanya. Sasa daktari, nilikuwa nataka kufungua ya kwanza. Tumalizane na wewe kabisa alafu tumalizie Sharon.
Wacha niwaambie wasichana, mahali ambao mlikuwa mnataka kuingia ni mahali mbaya sana. Kwa sababu unajua, mnajua nyinyi mnasoma na mnajua kwamba vile mnasoma mkimaliza shule mtaweza kupata kazi na mtaweza kusaidia, kwa sababu unajua hii pesa ya haraka sio mzuri. Kwamba huyu ndugu yangu aliona kwamba nyinyi vile mko hivi hamna kazi, mko idle, mko shule, sasa mnataka hata nyinyi mtusaidie kidogo, hiyo pesa sio mzuri. Nataka niwaambie mimi nimewafungua hapo mahali ambapo mlikuwa mnataka kuingia sio place mzuri. Nyinyi nimewafungua, mtaweza kuenda vizuri, msikuwe na wasiwasi kwamba hiyo kitu itawafuata tena, kwa sababu nimemalizana nayo nguvu kabisa. Hata huyu mmoja mwenye hiyo ilikataa kutoka kwa mkono, wacha nikwambie hiyo hata haina nguvu. Nataka mahali ataenda ataweza kuikata na ataichoma kwa sababu tayari imeshaisha nguvu. Sasa hawa mko sawa, mnaweza enda mahali mnaenda, lakini mjue kwamba mtu lazima afanye kazi ndio aweze kupata pesa. So hii pesa ya haraka sio mzuri.
Sasa wako sawa kabisa, si ndio?
Sahi wako sawa, hawana shida.
Ya soka leche ilikuwa na Chepto, si ndio?
Chepchumba.
Chepchumba alafu na Chebet.
Chebet.
Sasa nyinyi mko sawa kabisa, alafu umeona mmesaidiwa, mlikuwa mnaenda kuelekea pabaya sana. So at least daktari ameng'ang'ana, amejaribu kwa, so msirudi hapa tena tafadhali, sawa? Msijaribu kurudi hapa. So guys, in the meantime, wacha tujaribu kwanza tushughulikie pia Sharon, tumalize na yeye, wacha tu free waende kwanza.